Kufanikiwa sio strategy za biashara zinazofanya watu wafanikiwa kwenye biashara. Sometimes no. Kuna watu wako kwenye biashara, they don't have any strategies, but they do a lot of business. They make a lot of money. Wanafanya biashara, wanatengeneza hela nyingi. Lakini siri iliyopo katika kutengeneza pesa nyingi, siri iliyopo katika mafanikio ya kazi zao na biashara zao, it is from their altars. Siri iliyopo ni nyuma ya madhabahu ambayo inawabeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna somo lingine pia nishafundisha kuhusiana na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri iliyowabeba ni madhabahu ambazo wako nazo, ndizo zinazoamua kwamba sasa hivi ufanikiwe kiasi fulani, sasa hivi ufanikiwe, sasa hivi leta kafara, sasa hivi fanya hivi. So unakuta kadiri zinavyozidi kudai wanaongezeka, wanaongezeka na kafara zinaendelea kuongezeka thamani, zinaendelea kuwa za juu. Mwisho wa siku wanaenda sehemu zisizofaa kwenda, wanaanza kupeleka watu sasa. Unashangaa unaambiwa anza kupeleka mama, peleka ndugu, mtoto, mke. Yeah. Kwa viwango ulivyofikishwa unaona nishakuwa bilionea. Kweli leo niache kupeleka hichi kitu niwe zero? Itawezekana kweli? Yaani nitaweza aibu hiyo ya mjini? Ah, si hapana. Ngoja nikaze roho. Nisikize kijana. Kama huna nguvu ya Mungu wako unayemwabudu, kwa sababu kumjua Mungu ni kitu cha kwanza, lakini swala la wewe kuwa na nguvu za kiroho, kwa sababu nguvu za kiroho ndizo zinazoamua maamuzi au zinazoleta mabadiliko ya kile kitu unachokifanya. Sahau. Jiulize, kwa nini kila siku tunaletaga sadaka hapa kanisani? Kwa nini kila wakati tunaleta mafungu ya kumi? Hivi unajua kafara imeanza kwenye kafara iko kwenye Biblia. Unajua hilo? Kafara ni neno la kibiblia. Kafara ni jambo la kibiblia. Yaani sema ni jambo la kiroho. Kafara. Kwa kafara haijaanzia kule kwa huu hao ambao imeanzia kwenye Biblia. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa na changamoto kubwa tulionao ni kwamba Biblia inasema hivi, itoeni, yani kuna ziko aina nyingi za sadaka ambazo tunatakiwa tuzitoe kwa Mungu wetu ili tuweze kupata aina ya matokeo tunayotaka. Bwana Yesu asaidie sana. Nikiwepo mojawapo ni kwa kujiimarisha roho zetu kwa mifungo, kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kulisoma neno la Mungu deeply. Nani ashaye kusoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo? Huko hapo. Ushawahi kusema leo nataka nianze programu ya kusoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo? Nani ashafanya hivyo? Bado. Bado. Mimi namshukuru Mungu kama sio mara 7 inaweza ikawa imefika mara 10. Yeah. 7 10. 7 10. Sasa hivi naanza kusoma za Kiingereza. Kwa nini nafanya hivyo? Okay. Ninapokuambia hivi si kwamba nakwambia kujionyesha, samahani, I'm trying to tell you, kukuambia kitu fulani uweze kunielewa. Bwana Yesu asaidie sana. Nataka nikutie changamoto au nikutie wivu kwamba even you can do it. Hata unaweza kufanyaje? Kuifanya. Niwape siri. Kwa sasa hivi nina utaratibu kila siku lazima nisome kitabu. Labda Mathayo, Zaburi kwa siku. Kwa hiyo Jumatatu mpaka Jumamosi siku zangu nikiwa kazini. Hizo siku hizo zina ratiba yake kusoma Biblia. Yaani zina vitabu vyake. Sijui unanielewa kijana? Na najaribu kukupa vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia na kukufungua. I'm so busy. Niko busy. Oh. Niko busy. Bwana Yesu asaidie sana. Wakati mwingine niko busy hata siwezi kupokea simu za watu. Wakati mwingine hata kujibu message inakuwa ni ngumu. Lakini ratiba niliyojiwekea miza. Na kwa nini nilikuwa nafanya hivyo? Ni kwa sababu nilipewa agizo, niliambiwa inabidi uanze kusoma Biblia, fanya hivyo kwa kusudi ambalo Mungu analikusudia mwenyewe. Sasa nikuulize kijana mwenzangu, si kwamba unasoma kwa ajili ya kukariri, unasoma kupanua ufahamu wako, kupata maarifa kumhusu Mungu unayemtumikia. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba uweze kuwa mbali na kule kuangamia.
Uwe mbali na kuangamia, uwe mbali na kupotea. Lakini kingine, ili uweze kuleta mafanikio au ulete matokeo sahihi katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. It's very important to read the word of God. Anza kujiwekea ratiba kijana. Anza kujiwekea ratiba. Nakumbuka mwaka jana kuna kipindi mwaka jana nilikuwa na nimejiwekea ratiba kwamba kila siku nitasoma kitabu kimoja cha Biblia, afu nitasoma kitabu kingine cha nje ya Biblia cha kuongeza maarifa. Kwa kila siku na vitabu hivi vya kusoma. Nakumbuka kitabu kingine kina mpaka masaa 5. Kwa nini? Ni vizuri kuwa na maarifa mengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Okay, baadhi yetu tuko hapa tunamuomba Mungu, tuna aina fulani ya maombi, si ni kweli? Mungu ninaomba unipandishe, Mungu ninaomba uniinue, Mungu ninaomba uni. Sasa Mungu anapokujibu au anapokujibu anaweza akaanza kukwambia anza kutafuta aina fulani ya vitabu. Unasikia? Mungu anavyoongea, unajisikia tu shauku ndani yako. Kila ukianza kumsikia mtu anayefundisha kuhusu uongozi, kama vile unavutiwa, uongozi ni kitu gani? Uongozi. Unasema, unajisikia kama ngoja naweza kutafuta vitu vinavyohusiana na uongozi. Hata ukishika simu yako ukiingia YouTube, jinsi ya kuwa kiongozi bora, unaandika pale, inakuletea video. Yaani unakuwa kama unasukuma kwenye ile eneo la viongozi. Hiyo ni sauti, yani hiyo ni aina nyingine ya sauti Mungu kusemesha kwamba this is the season for you to read or to learn about this thing. Kwamba hiyo ni topic ya kiungu kwa kipindi hicho ambayo unatakiwa upite nayo, uanze kuisoma. Bwana Yesu asifiwe. Utaisoma kwa kupitia YouTube, utaisoma kwa kupitia labda kuangalia video, utasoma kwa kusikiliza makala za watu mbalimbali, utasoma kupitia vitabu. Lakini hata kwenye Biblia kuna watu wa kusoma ambao wana uongozi mzuri.